Nibalaaa!
Vodacom tuna kampeni yetu ya Nibalaaa, kila mtu ni mshindi, ambapo siku ya leo tumechezesha draw yetu ya wiki na tumeweza kujipatia washindi wetu watano, ambapo kila mmoja amejishindia shilingi 500,000.
Mimi nina habari njema kwako, sawa?
Hebu nipe habari njema mama.
Sawa sawa. Wewe leo umeibuka kuwa mshindi.
Amina.
Kwanza unajisikiaje? Sijakwambia umeshinda nini.
Okay, mtu akikwambia mshindi inabidi ufurahi kwamba mimi nimekuwa mshindi katika watu wengi. Mwenyezi Mungu kakupa nafasi kwa wewe ni mshindi.
Amina, amina. Wewe ni mshindi wa tatu, umejishindia 500,000 pesa taslim za Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Haleluya, Mungu msifiwe, ni mpenzi ya Mungu. Amina.
Unajisikiaje ndugu yangu?
Najisikia raha, najisikia furaha, najisikia amani kwamba Vodacom kumbe wanachofanya si utani utani, bali wanafanya vitu ambavyo fanya kitu wanafanya sio vya kutapeli tapeli,
Sawa kabisa.
sio vitu vya kubahatisha. Yaani mtu anasema nafikiri kama anaigiza. Hapana, hamuigizi. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana Bwana Mpali. Sasa hii hela wewe utaifanyia nini? Maana ni 500,000 hii.
Bidi nimpe mama watoto kiasi na kingine tuwapelekee watoto eh?
Safi kabisa, baba bora. Naitwa Nancy kutoka Vodacom na nina habari njema kwako.
Ndio.
Wewe ni mshindi wa tano wa wiki hii, umejishindia shilingi 500,000. Hongera sana.
Oya, acheni bana, acheni utani jamani.
Umesema? Unajisikiaje labda?
Hata siamini. Nashukuru, asanteni sana.
Sawa Brigit. Sasa unawashauri nini wateja wengine ambao bado hawajajua kampeni yetu hii ni balaa, ambayo kila mtu ni mshindi kama wewe ulivyoshinda?
Waendelee kufanya miamala kwa sababu pesa zinakuwa salama, lakini pia wanaongeza ile chansi za wao kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ushindani.
Kushiriki ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kununua bando na kuendelea kufanya miamala katika M-Pesa. Tunaomba tuendelee kuwasisitiza wateja wetu kwamba mnapopigiwa simu ile namba 100 tunaomba mpokee, kwa sababu hamwezi kufahamu, inawezekana ndio siku yako ya bahati. Vodacom ni balaa, kila mtu ni mshindi.